EACC kuharakisha uchunguzi dhidi ya madai ya naibu gavana William Oduol ya ufujaji wa pesa za umma. Serikali hiyo ikitaka EACC kueleza umma ni kwa nini, ni hatua gani imeafikia katika uchunguzi huo ambapo inakisiwa kaunti ilipoteza shilingi milioni 600. Wakihutubia wanahabari katika makao makuu ya kaunti hiyo, mkuu wa wafanyikazi Cyrus Oguna na katibu wa kaunti Joseph Ogutu wameilaumu EACC kwa kusalia kimya kwa zaidi ya miaka 2 licha ya gavana Orengo kutoa wito wa kuhitimishwa kwa uchunguzi huo.
There have been several allegations on account of one individual purporting that there has been misappropriation of public resources in the county government of Siaya. But as the government wish to state that those allegations are malicious and are ill-intended for the following reasons. One is that these cases that have been referred to are historical in nature. Why? Because the EACC, the Ethics and Anti-Corruption Commission, has been conducting investigations in the county in relation to embezzlement of public resources or cash to the amount to about 600 million. Investigations have been going on for the last 2-3 years, and therefore it is not anything new that can be attributed to the current regime. The findings of the report, most of it was given to the DCI and the EACC, and it's assumed that that would help in expediting investigation by these agencies. It is unfortunate that up to now, not much has been heard regarding those investigations.
Tukiachana na Siaya.